Kwingineko, watoto wanaoishi na ulemavu hukabiliwa na changamoto kadhaa, haswa kwa wale wasioweza kutembea. Kwa mantiki hii, kundi moja la kina mama katika eneo la Kamakwa linajaribu kuwarahisishia watoto hao maisha yao kwa kuwajengea viti mahususi ambavyo vitawasaidia watoto hao wanaoishi na ulemavu ili kuweza kunyosha viungo vyao badala ya kusalia wamelala kwenye magodoro. Hatua hii ya wao kuweza kuketi kwenye viti maalum pia itawasaidia kutangamana na jamii badala ya kuishi maisha ya upweke, kwani wengi hutengwa na kufungiwa. Tunampisha Carol Nderi kwa taarifa hiyo.
Ni viti ambavyo kwa umbo na mpangilio havifanani na viti vya kawaida, hivi vikiwa vinatengenezwa kwa manufaa ya watoto walemavu. Viti hivi vinatoa nafasi kwa watoto walemavu ambao kwa miaka wamekuwa wakilazwa kwenye magodoro, lakini sasa kupitia viti hivi spesheli wanaweza kuketi na kutangamana na wengine. Viti vyenyewe vimetengenezwa kwa magazeti, karatasi aina ya carton na gundi iliyotengenezwa tu kwa unga wa ngano na maji. Gharama ya utengenezaji ni ya nafuu ili waweze kusaidia watoto wengi wasiojiweza.
Sitting upright is very, very important for disabled children. Sitting upright keeps you in a good position. The posture is good, it minimizes deformity, and it also enhances feeding, swallowing, digestion.
When they stay in beds, they are confined in beds and not able to interact with other people. They may develop deformities, which the chairs are used to actually correct.
Wakiketi chini badala ya kulazwa, basi wanaweza kukaa pamoja na wengine katika familia na kuingiliana nao.
Encourage the mothers to have the child sitting up and bring the chair outside if they're working in the shamba, bring it out into the community environment so that the child can engage with other members of the family.
Ilikuwa afueni iliyoje kwa kina mama hawa kupata usaidizi kwa wana wao walemavu waliolazimika kusalia manyumbani. Isitoshe, wanawake 7 walio na watoto walemavu wameajiriwa hapa Metropolitan Sanctuary ili kusaidia katika uundaji wa viti hivi.
Nilikuwa nateseka nikiashia mtu ananiambia kesho usiniashie Diana kwa sababu huwa anaenda enda hawezi akavumilia pahali pamoja. Kwanza kwa daycare nikimpeleka naambiwa usimlete kesho.
He has cerebral palsy. He couldn't sit, he couldn't stand.
Na kuaga naweza hata kumnunulia chakula, kumvalisha vizuri, kumweka vizuri.
Jolina ako tayari kumsaidia yote ambaye angependa kuunda viti kama hivi na yuweza kuwasiliana naye kupitia mtandao wa Skype iwapo yuko mbali. Ukitazama viti hivi vimeundwa kwa rasilimali inayopatikana kwa urahisi na kubadilisha mtazamo wa maisha kwa watoto wanaoishi na ulemavu, kwani wakiketi hapa basi wataweza kunyoosha viungo na hata kujumuika na wengine katika familia. Carol Nderi, KTN, nikiwa katika eneo la Kamakwa.